Na mtu ambaye alifanya Gachagua kuwa impeached ni Ndindi Nyoro, kama hujui. Manake rais alikuwa ameanza kukuza Ndindi Nyoro. Ikaingiza Gachagua watu we call in English inferiority, ya kwamba ni kama huyu jamaa ana outsmart. Unajua Ndindi Nyoro ni msomi. Gachagua ni msomi ndio, lakini sitaki nimzungumzie sana. Ni kama mtu ambaye hajielewi kidogo. Me, I judge, I take Gachagua as somebody with a mental problem. So sitaki kuongea mambo yake.
Mwalimu Gazemba, Mr. Gachagua alitoa press akiwarn Gen Z na supporters wake wote wasiende kwa maandamano. Leo Mr. Gachagua ametoa press akasema leo alikuwa amepanga magoons wakina Moses Kuria, Kipchumba Murkomen, walikuwa kina Kimani Ichung'wah walikuwa wamepanga goons waue watu wa Mount Kenya ndio blame ikuje kwake. So wewe kama supporter wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, what's your take on that?
Kwanza supporters wa huyu Wamunyoro ni kina nani? Because this is a tribal cocoon. Huyu ni jamaa ambaye anaegemea sehemu tofauti tofauti. If I can just ask you, unakumbuka sana akikuwa inauguration pale Kasarani. Alituambia wakati serikali iliingia kwa kiti, the coffers were empty. Sasa hatuwezi tukakubali politics of the double speech, betrayal, blackmail. These are bitter ex, lack of a better words. Supporters wake ni kina nani?
Kuna supporters wake ndugu yangu kutoka Mount Kenya, saizi Wakenya wote wanamsikiza yeye mwenyewe anasema Kenyans, yeye ndo anapea Wakenya direction.
The only person I knew, na hata unajua, alikuwa anapatia Kenya directions was one Raila Amolo Odinga. And you cannot copy paste baba. Hatuwezi. So Gachagua supporters wake mimi najua ni wale ambao walikuwa wamezoea kubenefit kwa serikali. Now the Daktari William Samoei Ruto ameingia kwa serikali na ana balance nchi ya kila mtu. Hata kwetu Lugari Ruto yuko. Ukienda Mount Elgon yuko. Ukienda Mombasa Ruto yuko. So this guy was like ile expectation yake ya kuportray Ruto as a tribal king imefail. Sasa sisi maandamano haikufanyika kwa sababu Kenyans have now woken up. Na wajinga wameanza kuisha Kenya hii. Wamunyoro ni wachache sana. Mimi nataka niambie watu wangu wa mlima, if you follow this guy, tutawacha kwa mataa. So Gachagua has no support ambayo atatuambia aliwafanya wakose kufanya maandamano. Maandamano ilikufa na baba, in case you don't know. Maandamano ilikufa na nani? Baba. Thank you.
So Mr. Gazemba, Gachagua amesema hao wako na more than 6 million kura, na amesema juu ameona maandamano sio okay, haizi tumia maandamano kutoa Mr. William Samoei Ruto president. Amesema kitu yenye watafanya 2027 wanataka mobilize, waungane na Wakenya wengine wa make sure Ruto akuwe one term. Alafu wewe unasema ana supporter. Ndugu yangu, Mount Kenya watu ni wengi,
Hizi 6 million ako nazo ni za nani? I can count.
6 million plus ndugu yangu,
Rigathi Gachagua ako na kura ya Dorcas, ako na ya Keith na ndugu yake. Those are four votes, najua na command. Huyu jamaa tumesaidia juzi hapa Karen akililia kama mtoto mdogo akiomba kuwa deputy president, kama amekuwa upgraded kutoka DO akakuwa one time MP.
lakini Mount Kenya watu ni wengi ndugu yangu, population ni kubwa, population ni kubwa ndugu yangu,
Mount Kenya, Mount Kenya ni Gachagua. Mount Kenya ni Gachagua. Tuelewane, Mount Kenya ni Gachagua. Kwani Moses Kuria anatoka wapi? Kina Anne Waiguru anatoka wapi? Hao sio Mount Kenya? Huyu ukiongea ndugu yangu hapa Kimani Ichung'wah ni wa wapi?
lakini anasema yeye ni commander ndugu yangu, na akiwa na former president Uhuru Kenyatta ndugu yangu.
Hatuwezi mlazimisha kusema kile tunataka, lakini ukweli ni kwamba tukutane kwa ballot next year.
So Mwalimu Gazemba, ukijaribu kuangalia Uhuru Kenyatta ako na usemi pale Mount Kenya, the same Gachagua anasema saa hii angefuata mambo ya Uhuru Kenyatta angeweka watu wa Mount Kenya kwa hii mess. Alafu wewe unasema Gachagua ana usemi Mount Kenya na Uhuru Kenyatta amekubali ni kuweka mbele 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 pamoja, hata wako nao watu wa Linda Mwananchi ndugu yangu.
Hivi ndiye alituambia Mbeere North. Hivi hivi ndiye alituambia Mbeere North. Sasa hizi nataka niseme tu jambo moja nikijibu hii swali. Tukutane Ol Kalou. Tukutane Ol Kalou. Nataka tufundishe huyu jamaa ni DO. Huyu jamaa ni DO, upgraded DO. Tupatane wapi? Ol Kalou.
Kwa hivyo unamaanisha Gachagua Mount Kenya na usemi.
Hana usemi. Unajua usemi wa kisiasa ni kura, si mambo mnaropoka na mdomo. Usemi wa kisiasa ni kura. Ukiangalia siasa za baba, baba alikuwa mchache wa maneno, vitendo ni vingi. Gachagua naye mdomo ndio kubwa, hana vitendo. So tukutane wapi? Ol Kalou. Huyu ndio I have a lot of respect to Ndindi Nyoro. Honorable Ndindi Nyoro ni mwanasiasa ambaye ninamuenzi na mheshimu sana, but kidogo tu kitu ambacho kitamkanganya, sometimes Ndindi Nyoro is indecisive. Si mtu wa kufanya uamuzi. We want to look like that smart boy. Hataka kusema no, hataka kusema yes. Najua hiyo itamcost mahali. But again on the same note, you cannot compare Ndindi Nyoro and Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro anafanya second time. Akiwa budget committee, unajua kazi ambayo alifanya. Ukienda Kiharu, unaweza ukasema hata wewe kazi ambayo Ndindi Nyoro amefanya Kiharu. Nikuuliza sasa hii kazi ambayo Gachagua amefanya utaniambia ni nini? Hakuna chochote, no track record. So with Ndindi Nyoro, that guy I respect him. Na najua if given time, Ndindi Nyoro is a good leader. If given time. But for now, I think he's suffering from certain issues, hataki kufanya uamuzi. Na mtu ambaye alifanya Gachagua kuwa impeached ni Ndindi Nyoro, kama hujui.
Manake rais alikuwa ameanza kukuza Ndindi Nyoro. Ikaingiza Gachagua what we call in English inferiority, ya kwamba ni kama huyu jamaa ana outsmart. Unajua Ndindi Nyoro ni msomi.
Yes.
Gachagua ni msomi ndio, lakini sitaki nimzungumzie sana. Ni kama mtu ambaye hajielewi kidogo. Me, I judge, I take Gachagua as somebody with a mental problem. So sitaki kuongea mambo yake. But Ndindi Nyoro, very true. Tukiongea tu kwa mambo ya Ndindi Nyoro, is a very good smart politician. Na wakati wa impeachment, kama kuna mtu alifanya Gachagua akakuwa impeached, ni huyu Ndindi Nyoro. Maana yake alikuwa anaonekana kama another alternative from Mount Kenya.
Lakini ameclarify ndugu yangu leo kwa press.
Gachagua alimuogopa yeye. Yeye ameongea tu, lakini Gachagua alimuogopa Ndindi Nyoro. Ukweli wa mambo ni huu. Na hata ukiangalia ile wakati ulikuwa unatafuta running mate in 2022, Ndindi Nyoro was among the options. Ndindi Nyoro alikuwa kwa wale ambao walikuwa wameanza kuwachukulia kama wanatazamia kukua alternative running mate wa President Ruto. So Ndindi Nyoro,
Na ilifikia wapi Gachagua akajipata hapo?
Gachagua, unajua makosa ni wakati unafanya kazi na uone mtu mwingine anafanya kazi. What you do, focus on what you're doing. Usianze kuangalia wale ambao wanafanya kazi. So Gachagua aliwacha kufanya kazi yake, akaanza kuangalia Ndindi Nyoro wako na rais Mombasa, wako na rais Kakamega, wako na rais Mandera. Gachagua akafeel inferiority complex. Hiyo nilikuwa shida pale. Ukweli wa mambo ni hii, Wakenya nataka mnisikize. Nataka nizungumze sana sana jamii ya Mount Kenya. Ndugu zangu mnisikize vizuri sana. Hili gari la Daktari William Samoei Ruto, mimi bado ninaenda na mkataba ambao tuliweka mwaka 2013. Ilikuwa 10 yangu, 10 yako. So ukweli wa mambo ni kwamba Daktari William Samoei Ruto haendi popote. Ili mradi tuko na this united confused opposition. Hakuna mtu ambaye ana sura ya kitaifa. Watu wawili peke yake walikuwa na sura ya kitaifa. Ilikuwa William Ruto na hayati marehemu Raila Amolo Odinga. So kwa sasa kiongozi ambaye tunamtambua Kenya mzima, mchapakazi. Hakuna mahali hatujasikia uzuri wa serikali courtesy of Daktari William Samoei Ruto. That's why even me as a person I'm mobilizing youth. Na nimeanzisha vuguvugu langu nito Euro 2027. Youth for Ruto 2027. Tujitokeze, tuache tutetee rais wetu na tuangalie maendeleo, tusiangalie ukabila, tusiangalie interest ya mtu kibinafsi. Hiyo ndio ombi langu kwa Wakenya. Tafadhali, Daktari William Samoei Ruto term zake ni ngapi? 2. Na mkisumbua ni ngapi? 3. Na mkizidi itakuwa long term.
Na labda tukiongelea kuhusu vuguvugu, ndugu yangu, nimeona pale social media vuguvugu umeanzisha. Inaweza kuwa labda kuna mkono wa mtu mashuhuri uko kwa hii vuguvugu yako, ndugu yangu.
Mkono huko, mkono huko, mkono wapiga kura huko. Huu vuguvugu liko na sisi ndio serikali, sisi ndio serikali.
Si mkono wa serikali, labda kuna mtu anafund.
Article 1 of the Constitution, sisi ndio serikali. So mkono wetu upo ndani.
Hakuna mtu anafund labda financially.
Tuko ndani, tunajifund wenyewe, tuko ndani. Serikali ni penye imefikia hapa.
Mr. Gazemba, Mr. Gazemba, Mr.
Wacha nikwambie, hatuwezi kubali rais ende atafute maendeleo tena atafute kura.
Gazemba.
Rais tafuta maendeleo, kura tunakutafutia. Huo ndio vuguvugu letu tumeamua. Daktari William Samoei Ruto, wewe tafuta maendeleo Kenya mzima, lakini Youth for Ruto 2027 sisi tunakutafutia kura. We are defending you 100%.
So umeamua western part of Kenya wewe ndo yes, national.
Not western part of Kenya, this is national. Kwale, Mandera, wapi, Kenya mzima. We are running this program called Euro Youth for Ruto 2027.
Na kuna
Wengine wanasema ni YK92, we don't care. But sisi tunasema Youth for Ruto 2027. Na si tafadhali.
ndugu yangu, na kuna hii wave ya Edwin Sifuna, na wewe unatoka western part of Kenya, na kuna hii wave ya sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna, ndugu yangu. Do you think uta penetrate kwa hiyo wave ya sisi ndio Sifuna?
I was the founder, sisi ndio Sifuna na wengine, na ule vuguvugu lilikosa maana wakati sisi ndio Sifuna alishindwa kutransform iwe ni manifesto. Sasa kila mara, hebu mnaniona vizuri, mimi ndio nani? Tunataka agenda. Namba 2, siwezi nikafuata mtu hana chama, hana manifesto, hajai ongoza chochote, hata hakuna choo imeandikwa Sifuna jina mahali. Siwezi nikafuata mtu kama huyo.
Lakini Sifuna ni kijana mwenzako ndugu yangu, wenye mlianzisha vuguvugu, labda mnge come up na ile appropriate way mpaka mkame up na chama. Ndugu yangu, mbona mwache kijana mwenzenyu kwa matata?
Siasa ya Kenya si kijana, si mzee, si tunataka maendeleo. Nikupeleka tu hapa Jogoo Road, kuna affordable housing inajengwa. South C pale karibu na NEC, affordable housing inajengwa. Kwetu nyumbani Lugari pale Pan Paper kuna soko inajengwa. Nikizungumza saa hizi kuna barabara inatengenezwa ambayo haijaundwa tangu independence 1963, Turbo Sikhendu Road. So nataka barabara ama nataka jina la mtu? Ama nataka umri wa mtu?